Kijana Lamek anaonekana makaburini, amevaa suti nyeusi, amepiga magoti mbele ya kaburi la mke wake, machozi yakimtiririka. Ghafla sauti ya upepo inabadilika, makaburi yanatetemeka kidogo, na mzimu wa mke wake unatokea. Anatokea akiwa ni mwenye hasira kali. Kijana anaingiwa na pepo, macho yake yanabadilika, sauti inavurugika, na anaanza kusikia sauti za amri katika kichwa chake, sauti zikisema, lipa kisasi, lipa kisasi, muue yule aliyekusababishia maumivu haya, muue. Kama mwehu anaondoka pale makaburini mpaka nyumbani kwake Lamek. Maisha yanaendelea, lakini kijana Lamek anajikuta mara kadhaa akitaka kumuua mama yake bila sababu, lakini kila mara anashindwa kwa nguvu isiyoelezeka. Mama yake anahisi hali ya tofauti kwa mwanaye Lamek, na mara kadhaa anamshangaa sana, mpaka siku moja anamweka chini na kumuuliza mwanaye, kwa nini mwanangu, kwa nini unataka kuniua? Kijana Lamek anaanza kulia, kisha anamwambia, mama, kuna kitu gani ndani yangu kinaniamrisha nikuue hata bila sababu, lakini kuna nguvu nyingine hunizuia. Mama anatulia, kisha anamtazama kwa macho ya ajabu. Anagundua pepo la kifo limemwingia mwanaye. Ndiyo, ni pepo la kifo. Mama anampeleka mwanaye kwenye kilinge cha ajabu usiku wa manane. Lamek anashangaa sana baada ya kuona hewa nzito, moshi, alama za uchawi ukutani. Ghafla mama anavaa mavazi ya kichawi na sauti yake inabadilika na kuwa yenye kutisha, mithili ya chula anayekoroma. Kisha mama kwa ujasiri wa ajabu anamwambia mwanaye ukweli, mimi ndiye niliyemuua mkeo ili tuweze kumiliki mali hizi zote. Pepo la mkeo ndiyo limekukamata na nguvu zangu ndizo zinazokuzuia ili usiniue. Lamek baada ya kusikia maneno yale anakasirika sana, huku analia, anamlaumu mama yake kwa maovu haya. Mama bila kujali anaendelea kufanya uchawi wake, huku akimwambia, ukikataa maamuzi yangu na wewe utakufa. Kijana Lamek anaanguka akipigwa na usinga mzito kwenye kichwa chake. Na yote aliyokuwa akiyaona Lamek ilikuwa ni ndoto. Hivyo anashtuka ndotoni baada ya kupigwa usinga na mganga aitwaye Ndekwele. Kisha anainuka. Pembeni anamuona mama yake akiwa ni mwenye furaha, huku mganga akimtazama kwa jicho la kuwa na matumaini. Mama akiendelea kuwa na furaha huku akiamini mipango ya inaenda kufanikiwa. Mganga Ndekwele anamuuliza Lamek, Je, utaweza kuhimili mikiki ya utajiri na masharti yake? Au unachukua maamuzi gani? Lamek muda huo akiwa kama amepumbaa, anamtazama mganga Ndekwele, kisha mama yake, alafu anakumbuka uso wa mke wake na machozi yakiwa yanamtiririka, anajibu akiwa kama mtu aliyebanwa na pumzi, hapana, ni bora nibaki na maisha yangu duni kuliko utajiri wa damu. Kamwe sitaki mali ambazo siwezi kuzifurahia bila wapendwa wangu. Mama, tuondoke. Nitafanya kazi kwa bidii nikimtanguliza Mwenyezi Mungu, na hakika tutafanikiwa. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii nzuri inayomhusu kijana Lamek, simulizi ya siri ya kifo na utajiri. Hadi wakati mwingine katika simulizi hii. Ili usipitwe na kila simulizi mpya, subscribe Eton, kisha uturn on notification bell ili uweze kuburudika na simulizi hizi maridhawa. Eton Emotional Tone. Kwa heri.